Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha HUBBUL HALAL. HUBBUL HALAL ni kipindi ambacho kinahusisha zaidi mahusiano halali ya ndoa na mafundisho ya ndoa kwa wale ambao hamjaingia katika ndoa lakini mpo milangoni mnahudisha katika maisha ya raha ya maisha ya ndoa, lakini pia maisha ambayo yana misukosuko ya hapa na pale. Mimi ni Rashid Sal Mohamed. Huwa tunapata fursa ya kuwa nawe kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na katika studio zetu namba 2 za Al Fatah TV Online niko naye Somo Mtoto Atia binti Ali. Tutapata fursa, lakini sehemu ya pili ya kipindi chetu tutakuwa tuko naye Sheikh Hamis Shaban. Tumekuwa naye katika vipindi mbalimbali, lakini mukhtasari wake hasa sijakupa, lakini akifika hapa studio na kwenye kipindi chetu nitakupatia dondoo mbili tatu ambazo zinamhusu hasa, ujue tunazungumza na nani na hii fursa Sheikh Hamisi ni nani. Tutapata mawili matatu. Somo Mtoto unamfahamu, umeshamzoea, lakini unasema bado hujakinai.
Washanizoea.
Somo Mtoto aendelee kutoa dozi kidogo, tumepoapoa kidogo, dozi izidi, na hilo ndio lengo kama nilivyokuambia. Ikiwa tena tuko tunamalizia malizia 2024 inshallah, basi miezi ambayo iliyobakia tutakuja wa moto kwelikweli na utaweza kufaidika na vitu vingi. Sambamba tuko naye Sheikh Hamis Shabani kuendelea kunogesha na kuboresha kipindi chetu cha HUBBUL HALAL. Somo, hali yako?
Insha Allah. Alhamdulillah, habari za siku mbili tatu.
Alhamdulillah, tunashukuru Allah anasaidia, afya, siha, alhamdulillah.
Khair. Hilo ndo la kushukuru.
Mara nyingi nikipata fursa huwa napenda nikuulize, unajua hutibu tu mtazamaji, na sisi pia na wapiga picha au wanacheka cheka unawatibu sana.
Mm.
Sasa sisi wanaume
Mm.
tukiwa katika ndoa ya mke mmoja, wakati mwingine tunahisi mambo hayaendi vizuri, labda kuna vitu ule mke hakutekelezei, wewe unakula kilo moja ya sembe ndio unakula ugali, yeye anakupatia nusu kilo au robo, kumbe ile nusu kilo akufanyie uji.
Mm. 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 Kwa kweli.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo unaona mambo hayaendi, mwanamke labda si msikivu, hamuelewani na nini, kuna vitu huvipati kwake.
Mhm. Mhm.
Wako wanaume wengi ambao wana mtazamo, nikimuongezea chuma cha pili atakaa sawa.
Mm. Mm.
Huu mtazamo kwako unauona uko sawa kama mwalimu? Kuongeza chuma cha pili ni suluhisho?
Mimi ninavyojua akili ya mwanamke ilivyo, inapenda heka heka.
Okay.
Kwa hiyo akiongezwa wa pili, automatic ndo unajua kama huyu mwanamke yupo active au vile alivyokuwa ananifanyia alikuwa hawezi kweli kufanya. Hata biashara ukiwa na competitor ndo unajijua wewe uko strong kiasi gani. Kwa hiyo ukijua kuna mwingine kule kaingia, make wewe macho yako na masikio yako yako hivi yamesimama, unataka kujua kule kumefanyika nini, wewe ufanye nini. Kwa hiyo ile sembe ya kilo uliokuwa unahisi unampa nusu ndo anaridhika, wewe utaka umpe nusu na robo na kilo na kasorobo zote kwa wakati mmoja. Sasa ukiwa na mwenzako hivi kama inakupa ari fulani hivi ya kusema wacha nifanye zaidi ya vile nilivyokuwa natakiwa kufanya. Na wewe mwenyewe unajiassess, unasema pale mwanzo mimi nilikuwa na feli baadhi ya vitu. Kwa hiyo madhali nilikuwa na feli baadhi ya vitu, pengine alikuwa anaambiwa na mumewe. Kwa hiyo mwenyewe unakaa unavitengeneza kimoja badala ya chingine. Yale mapungufu yote aliyokuwa anakuambia labda unayo au vitu alivyokuwa anaviomba kwako havitimizi, unakaa unafikiria kimoja badala ya kimoja, unaanza kuvirekebisha taratibu. Ndio maana wengine wanaambiwa kaolewa talaka dawa, washafahamiana na mkewe hana habari tena. Kwa hiyo ni kama ndo akili zetu wanawake tunapenda heka heka muda wote.
Ni ushauri wa somo mtoto, lakini tunaamini pia na ndoa ni kuweka mkono kizani.
Kizani.
Yupo mmoja ameshawahi kufanya hivyo, akaongeza, akarithi mashaka ya ule wa mwanzo, kayakuta na kwa huyu wa pili, mambo yakaribika zaidi.
Sahihi. Sasa ni ile kubahatisha na inategemea umeingia vipi. Kama umeingia umetangaza mapungufu ya kule nyuma, atakuektia kwa kipindi kile cha mwanzo.
Nakushukuru. Hii sio mada ya leo, hii ilikuwa ni faida kwangu mimi. Huwezi kujua na mimi nataka nipachike au vipi. Hii ni faida ambayo nilitamani niipate, na somo mtoto naye ameweza kuniongezea madini hapa. Nimejua nini nifanye, na wewe bila shaka umejua nini unatakiwa ufanye, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Na leo basi tutakuwa tukizungumzia juu ya familia au wazazi kuingilia mizozo ya wanandoa. Tutazungumzia zaidi namna athari yake ilivyokuwa kubwa, na kama wanatakiwa kuingilia basi waingie kwa kiasi gani na kwa namna gani.
Sahihi.
Somo, karibu sana.
Asante. Unajua kwenye maisha ya ndoa makubaliano yanakuwa ni ya wawili au ndoa ni watu wawili.
Naam. Naam.
Akizidi watatu ni group discussion. Na kwenye group discussion kila mmoja anakuwa na opinion yake. Hakuna mtu ambaye anasema huyu ni final say. Lakini kwenye ndoa ni watu wawili na mtu wa mwisho mwenye kutoa kauli ya mwisho ni mume, hiyo inajulikana.
Naam.
Lakini hili swala la wazazi ama ndugu kuingilia ikitokezea migogoro ya hawa wanandoa, hichi ni kitu ambacho wanandoa wenyewe wanatoa access. Kwa sababu tunaambiwa tukigombana tugombane ndani, tukitoka nje maanake kila mmoja asijue sisi tumegombana kitu gani. Lakini hicho kitu sasa hivi hakipo. Mnagombana ndani, unakuja kukuta kwenye status mtu anampiga dongo mumewe. Mnagombana ndani, mume akitoka kwenda kazini naye anatoka anaenda zake kwao. Mnagombana ndani, unanyanyua simu unampigia simu rafiki yake. Mnagombana ndani, unawagomba watoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina stara. Sasa mpaka mtu anaingia kwenye mgogoro, manake access imetolewa kwa wanandoa. Lakini je, wewe ambaye unahusishwa kwenye huu mgogoro ufanyeje? Ndo mada ya leo ambayo tunataka tuijadili. Ikiwa utapata nafasi ya kushirikishwa kwenye mgogoro wa aina moja au nyingine, ikiwa mdogo au mkubwa, ni mgogoro tu, jaribu kusikiliza pande zote mbili, kwa sababu msema pweke haachi kujitetea. Ukisikiliza tu upande mmoja, hutopata fatwa ya lile jambo. Ukisikiliza pande zote mbili, utajua nani anasimama kwenye haki na nani anaonewa. Lakini kama hili swala linafika kwa wazazi, basi wazazi hawatakiwi kuchukua sides. Na ndio maana tunashauriwa sisi wanawake tukiolewa, familia ambazo tunatakiwa tuzifanye za kwetu ni zile za wanaume, na wanaume wafanye za kwao hizi za wanawake. Lakini siku hizi sisi tunaolewa, tukienda ukweni tunapokelewa, lakini ikifika swala la mgogoro, wao watamtetea mtoto wao. Yaani wewe pale watakupa moyo, watakusikiliza, lakini ukiondoka, mwanamke gani yule? Kwani nani ni kikubwa? Wanawake wamejaa tele, ndio familia zetu tulizonazo. Kwa hiyo mtu anaona Kule sipati msaada, nirudi kule kule kwetu. Unazidi kufanya makosa. Ukirudi kwenu, mama yako atasahau kama naye alistahamili kwa baba yako. Ataona wewe ndo unapata shida. Ah, mwanangu hajakuokota. Hapa akurudishe, hapa wewe sijakushindwa, hapa hivi tunaharibu. Na ndoa nyingi zinaongoza kuvunjika kutokana na hizi kauli za wamama wakwe wa upande wa wanawake. Yaani upande wa wanawake, wa mama wanaongoza kuvunja ndoa za watoto wao. Ni ukweli usemwe. Si jambo labda nasema labda si jambo la ajabu wala sio jambo labda tuseme la siri, ni ukweli, na wakisikiliza wataamini kwamba hili linalosemwa ni kweli. Kwa hiyo sisi wanawake kujivisha majukumu ambayo sio ya kwetu, kama ilivyokuwa posa anapokea baba, mjomba, ami, ni wanaume. Basi na linapokuja suala la migogoro, wasuluhishaji wanatakiwa wawe wanaume, kwa sababu wao wana uwezo mkubwa wa kufikiria lile jambo. Na je, hawa wanaogombana, hii migogoro ina ukubwa gani ya kuifikisha kwa wazee? Kwa sababu wakati mwingine mahusiano yanakuwa na sintofahamu ndogo ndogo. Hizi mnatakiwa msoto wenyewe. Je, hili jambo lina ukubwa? Kama lina ukubwa, unamfuata mtu gani sahihi? Kuna hatua. Kama limekushindwa wewe, unaenda kwa mshenga. Mshenga atamwita yule mumeo, atasema naye. Limemshindwa mshenga, kikao cha wazee. Tena itapendeza wanawake wasikuwepo.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi tunachukua vitu kwa temper, au unaweza tukasema tuna react kwa mujibu wa hisia. Tunatoa ushauri kwa mujibu wa hisia, hatutumii akili.
Lakini somo unafahamu fika mama hamalatka fi batniha 9 ashhur, amekubeba miezi 9, shida yuwala mkaa, kuta iko kwenye ukuta, shida ile ya kumbeba mtoto miezi 9, anaweza akawa kinyume chake katika mizozo.
Yaani hiyo ndo sababu kuu kwa nini hatakiwi kushirikishwa kwenye mizozo. Kwa sababu yeye ana uchungu zaidi na wewe. Baba akiwa anasuluhisha ile kesi, anaisuluhisha kwa mujibu wa akili. Mama ataanza kukumbuka siku ya kwanza alivyoingia mimba alitapika mara ngapi? Yeye aliumwa kiasi gani, uchungu wako. Yaani siku hiyo ukipata matatizo ndio mamako atakuhadisia uchungu wako uliumwa siku 3. Yaani hiyo ndo sababu kuu kwa nini wanawake wasishirikishwe kwenye mizozo. Kwa hiyo yeye atatumia hisia zaidi na zitampelekesha zaidi. Wachache sana wazee wa kike wanaosimamia haki. Baba atakwambia hapa huruhusiwi kuja bila mumeo. Mzee mwanamke atakuficha na ndani. Si umepigwa wewe? Ingia ndani kalale. Lakini baba atakwambia hata sikupokei kwanza. Atampigia simu mumeo mpaka ajue sababu, pengine umemjibu mtoto wa watu vibaya huko, usipigwe. Sasa sisi tunavyopeleka kesi tunatafuta zile point ambazo sisi zinatufavor. Kwa hiyo wewe kama mzazi wa kiume unavyosikiliza unajua msi wanaume tunajuana. Mpaka ikifika stage hii manake kuna point mwanamke kafika imekuwa too much. Kwa hiyo ngoja nimpigie bamkwe kwanza nisikilize hii kesi. Kwa hiyo wanaume wanatumia akili, wanawake wanatumia hisia. Kwa hiyo si vyema kuingilia migogoro kwa staili hiyo. Lakini jambo lingine, wanandoa ambao wana migogoro, kabla ya kupeleka kesi wafikirie hatma ya huu mgogoro utakapotolewa fatwa na wazee, sisi kama wanandoa tutakuwa na kauli. Kwa mfano, umemfumania mumeo, Mwenyezi Mungu atuepushie mbali na ndoa zetu.
Amen.
Unaenda kwenu unapeleka kesi, baba, mimi mume wangu nimemfumania. Umemfumania? Umemfumania vipi? Nimekuta message kwenye simu. Uko sawa?
Kume message.
Uko sawa kwenye akili? Yaani umekuta message kwenye simu unaenda kumwambia baba yako. Baba yako hata yani kwanza mwenyewe kwanza umekuta message, okay, hey, message inasemaje? Siku hizi mambo ya mitandao, mtu anaweza kufanya maksudi. Sasa kile kitu cha kusema hichi unamcomfort mumeo, unazungumza naye anaisha. Je, baba anaichukua ile issue serious, anamuita mama? Yani baba mkwe amuulize vipi mwanao? Mwanao yani. Baba mkwe, kwa hiyo mwanangu
Umechepuka.
yani kuna vitu yani sijui unanielewa, kuna vitu havi make sense.
No.
Mimi nimerudi kwangu, nimemfumania mume wangu juu ya kitanda chetu. Hilo very wide open. Nimerudi kwangu, nimemkuta mume wangu, au pengine ndo umepata umbea, mtu atakunyima kula kwenye umbea. Mume yupo guest na mtu sijui na hivi, mtapanga, mtaenda mtafumania guest, lakini mkishuhudia kitu pale, wazee tena utasikilizwa wewe. Mume unamtaka, mimi sitaki kumuona, tena hapo itapita kidogo kidogo siasa na nini, kama mwanamume wa kujirudi atajirudi, kwa sababu unajua mwanamume kuchepuka sio kwamba hampendi mkewe, lakini these issues does not justify your mistakes kabisa. Yani msije ukasema somo alisema mwanamume msije mkaichukua hii against me kabisa. Lakini ikitokezea bahati mbaya, mwanamume ni rahisi kusamehewa, kwa sababu mwanamke hacheat kwa bahati mbaya. Yani mwanamke anacheat kwa maksudi, kwa sababu mwanamke mpaka yani hey, yani ni kitu ambacho kwa hiyo ikitokezea issue kama ile, kaomba radhi, anakubaliwa, maisha yanakwenda.
Amekusudia.
We mwenyewe mwanamke itakula itakula, lakini tuna huruma, huyu mume wangu pengine ndio kosa lake la mwanzo, tuna watoto, wacha tuone atajirekebisha. Na wengine mashallah anajirekebisha, maisha yanakwenda. Mifano tunayo. Wengine wanapata watoto, watoto wanalelewa kwenye hii familia ya huyu mke. Ni mifano ambayo tuko nayo hai, wala vitu si vya ajabu, wala mtu asije akasema mimi siwezi, wewe hajakukuta wewe. Mwanamume ukimpenda unamstahimilia.
Na labda nini ungependa kuambia wazazi wetu, walezi wetu, kwa sababu si tunajua mtu mzima ni dawa, mtu mzima ni nyumba ya hekma, utu uzima ni nyumba ya busara. Lakini kama ulivyosema, umetuambia wakati mwingine wanawake wanatawaliwa na hisia. Siku ya siku hisia zinawapeleka kwenye maharibiko, wanakuja wanahesabu idadi za wajane tu mle ndani. Na kiukweli wakwe zetu nyinyi, mama zetu, kwa kweli hilo limeshamiri sana.
Sana.
Mama mtoto alipokuja pale akakueleza matatizo yake, we jambo la msingi ni kumjenga aendelee kuwa mawadata wa rahma kwa mume, basi mstahimilie, yatakaa sawa. Lakini kwa wazazi walio wengi, we pale pale kwenye kidonda unachoma msumari wa moto pale pale, unaukoleza. Mwanangu, hey, kama amemshinda akuache, ameshinda kukupatia nauli ya kwenda Dar es Salaam, ameshinda kufanya hivi, wewe ndio ulikuwa umjenge mzazi bana. Sasa hivi maisha magumu, muelewe mume wako, kuwa na subra, na sisi tuliishi maisha kama hayo. Umeona mwanangu, yeye nyumba tunaoishi hapa imewezekwa, nyinyi mshakuwa kubwa, maisha yote tunaishi ilikuwa banda banda na mazingira. Sasa nakuta wazee sasa walikuwa ni wengi hawasemi haya, atakuacha tu kama huna kwenu tena, nakwambia amekuacha talaka moja, asije kukurudia tena, akome. Kama mimi nimekubeba kwenye tumbo langu miezi 9, ole wako akurudie, mpaka ile halali ya sheria mama anaizuia. Lakini maskini mama yangu we, unajua huyu mtoto kuwa halali leo wiki ya pili ya tatu, utamtia maneno mchana, usiku ukiingia
Yeye anaenda kulala na mumewe, unabaki peke yako na majonzi.
na anakuacha na majonzi, unabakia unalia. Lakini asichokijua mama, yule mtoto wa kike anaanza kumkumbuka ule jamaa, atalia mpaka patakucha. Utakuja kushtukizia baada ya wiki 2, binti yako ameshakonda kama mlingoti wa bendera, mwanangu na nini? Kumbe unamkumbuka nani?
Si mpaka kuuliza una nini? Kinakukondesha nini? Unataka kuliko ile jahili. Mi hapa nitakushauri, lakini nitakupa na mfano.
Naam.
Yani wamama wanawake wanakuwa wanasahau, sijui sijui hata niseme vipi.
Naam.
Wao wakati wanaolewa walipitia changamoto pia.
Naam.
Lakini vipi walizisolve zile changamoto zao? Hawakupi zile njia walotumia. Sasa mfano mdogo tu, wewe kabla hujaenda kumpelekea kesi mama yako au baba yako, yule baba yako na mama yako wana miaka 30 ya ndoa, hawajawahi kugombana? Ni swali ambalo unatakiwa ujiulize.
Wanagombana.
Hivi baba na mama hawajawahi kukwaruzana hata kidogo? Je, niliwahi kushuhudia? Na kama nilishuhudia hawakupatana, mbona mpaka leo wapo pamoja, wamefika kutufanyia sisi harusi? Kuna kipi kikubwa duniani ambacho yani wewe hujawahi kukisikia? Sasa makosa yanatofautiana baina ya mwanamume mmoja na mwanamume mwingine, lakini subra ni ile ile. Kuna mama mmoja alikuwa na watoto wake wa kiume mwanzo, amebahatika kuoa. Wale wako walikuwa wakipeleka kesi kwa mama mkwe, Anawanasi, subra, subra, mie niko pamoja na nyie, msijali, tuko pamoja, ndo mitihani, ndo nini. Anawanasihi wakwe zake. Ikaja ikatokezea akaozesha mwanae wa kike. Alipoozesha mwanae wa kike, kaolewa na mume anomtaka. Jitima imeshuka huko. Balaa dabal moja. Kila siku mtoto wa kike yupo kwao. Siku hiyo mama mkwe kafunga mkaja, kaenda mpaka kwa mkwewe. Huyu utamwacha. Huyu utamwacha. Kwa nini umfanyie hivi mwanangu? Mie huyu hujamokota, umemkuta kwao, kanawiri ka hivi. Kwani wewe si ulinasihi watoto wa watu wastahimili? Huyu wako lulu, wale wengine chuma ama vipi? Kaja siku hiyo anazungumza na mkwewe mmoja. Nakwambia ndo natoka kwa kwenye kesi sijui nini nini, anamwambia. Ala ma, mbona sio ndombe tustahimili? Kwa hiyo sisi watoto wenzio tuumie. Wewe wako ah. Kwa hiyo ni mitihani. Yule mwanamke sasa hivi ana ndoa hata moja.
Maskini.
Sasa katengeneza ndoa za watoto wake wanaume, alafu ile mtoto wake wa kike imemharibikia. Sasa ndo ujue kwamba mwanamke anaongozwa na hisia. Wewe ukimpelekea umuumia kile kidole, atakumbuka uchungu wako alokuzaa. Sasa ni busara zaidi kuwatumia wanaume kwenye mambo ya ushauri, hasa wa mahusiano. Yataepusha migogoro haya, kuvurugika. Maana wewe unaenda na kesi moja, unakuta kule tena na kuna siku fulani alifanya hivi. Na kuna siku tena mama mkwe anakutia pampu. Hapa ulifanya, alikupiga yeye. Tena hata kama uongo utasema yeye alinipiga. Unaongeza, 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 unajichukizia mume unamtaka, kurudi huwezi, kibuhuti kimekuingia, mama mkwe ashakupiga mkwala hapa unalipi.
Mamkwe, unakumbuka siku uliomwambia binti yako ukirudiana na huyu mie sio mama yako. Siku ya siku watu wamerudiana, wamebakia tu umeduaa kwenye mataa. Mapenzi kitu chengine bwana. Mapenzi kitu chengine. Wewe unampa mchele, unampatia huduma, lakini kiko kitu ambacho wewe huwezi kumpa. Baada ya mapumziko tutakuwa tuko naye Sheikh Hamis bin Shaban. Hii ni Al Fatah TV Online.
Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Asante sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online, na sasa tumerudi katika sehemu ya pili ya Hubbul Halal. Kumbuka tunazungumzia juu ya familia au wazazi kuingia katika migogoro ya wanandoa. Ni matumaini yangu umeweza kustafidi sehemu ya kwanza na uchambuzi huo wa somo mtoto wa Tia binti Ali. Tuko naye sasa hapa shekhe wetu Sheikh Hamisi Shaban. Juzi nilisema ni mwanazuoni na unaweza kaona labda umri wake, lakini ni moja katika neema ambazo Allah ametujalia hapa visiwani Zanzibar na hapa Al Fatah TV. Ni moja kati ya watu waliohitimu ilmu ya sheria katika nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo nimependa litangulize hili, usimuone kwa udogo wake ukahisi labda hubul halal tumeokota tu kijana mdogo tumemleta hapa. Umri wake ni mdogo, lakini Allah amemjalia amesoma elimu ya sheria katika nchi ya Saudi Arabia na sisi tunanufaika naye hapa. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam Sheikh. Alaikum salam Sheikh Rashid.
Utanisame kipindi kilichopita, katika vipindi vilivyopita sikukutambulisha, nilisema tu Sheikh Hamisi, na kwa heshima ya kipindi chetu basi tunajisikia fahari sana kwa tunaye mwanazuoni hapa ambaye tunaweza kumuuliza.
Inshallah khair.
Kwa hiyo na mimi nimetamani jamii na watazamaji wajue tuna mtu aina gani. Hatuko naye Sheikh Talibu hapa bin Hashim, tunaye Sheikh Hamisi. Naam, Sheikh Hamisi, kwenye maisha kuna kutokufahamiana kwa wanandoa, na kutokufahamiana kule wakati mwingine kuna kheri, wakati mwingine kuna shari. Sasa hii mizozo ya kwenye ndoa, mara nyingi magomvi yanahusishwa watu wawili. Uislamu umetoa milango kiasi gani juu ya mtu mwingine watatu au wazazi kuingia katika hii migogoro ya ndoa, na waingie hasa kwa kiasi gani? Karibu sana.
Asante. Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nafasi mimi ambalo kwamba pengine tulijadili sote kwa pamoja, pamoja na watazamaji wetu, Wafahamu kuwa maisha matukufu ya ndoa ni maisha ambayo kwamba yana mapungufu ya mafahamiano.
Naam. Naam. Sahihi.
Kwa hili liwe ni jambo la fasi kwa wale ambao kwamba wataingia katika ndoa, kuwa wajue kuwa wanakwenda katika maisha ambayo kwamba hayana makamilifu, kwa sababu yule mume na huyu mke wote kwa pamoja wamekosa ukamilifu wa kukamilika. Na hii imekuja kwenye Qur'an, kwenye habari zetu za dini yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuthibitishia habari hii kuwa kulu binadam khata.
Naam. Naam.
Hii maana lazima watu walifahamu kuwa kila binadamu basi ni mwenye kukosea.
Kosea.
Kwa kama mtu anatafuta mume aliyokamilika, bila shaka aondoshe kabisa fikra hiyo. Na kama mtu anatafuta mke aliyekamilika, vile vile tunamwambia aondoshe fikra hiyo na ajue kuwa anaishi na binadamu mwenziwe ambaye kwamba amekosa makamilifu. Kwa hiyo sintofahamu na mizozo na migogoro itakuwa ni jambo la kawaida, yani halitakuwa jambo geni.
Naam.
Halafu limetokezea kwa wema waliokuwepo kabla yetu sisi, seuzesie limetokezea kwa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam imethibiti mzozo wake baina yake na Bibi Hafsa radhiallahu anha mpaka ikatoka talaka moja, na hii imekuja anna nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam talaqa Hafsata tatliqa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Bibi Hafsa ni miongoni mwa wake ambao kwamba walichezea bakora moja ya talaka, na hii imethibiti vile vile, kwa sababu mizozo ni jambo
Naam.
La kawaida.
ambalo la kawaida aliepukiki. Lakini la pili, tuna ule mfumo wetu unaosema kuwa mambo ya ndoa ni kunga. Hii muhimu sana wanandoa waijue kuwa ndoa ni siri kubwa sana, yanayotokea baina mtu na mkewe yanatakiwa yawe kunga kubwa ya kupindukia mpaka.
Naam.
Na Uislamu umepindukia mpaka zaidi ya neno kunga, ni zaidi ya neno siri. Uislamu umepindukia mpaka na kusema kuwa ambaye kwamba atalitoa nje jambo la ndani anahesabika kafanya haramu. Yani kutoa hadithi, kutoa habari, kutoa sintofahamu zetu ndani ya maisha matukufu ya ndoa, sawa mwanamke au awe mwanamume, akazitoa nje kwa mtu watatu yoyote atakayekuwa, yoyote, awe baba, awe mama, awe mjomba, awe bibi, awe shangazi, awe sheikh, anahesabika kuwa amefurutu ada na amekwenda kinyume na taratibu za Kiislamu. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ashaddu nnasu adhaban inda Allahi au manzilatan yawm alqiyama, watu ambao kwamba watakuwa na makazi mabaya sana na nafasi mbaya sana siku watu wakifufuliwa, ni yule mwanamume ambaye kwamba anatoa siri za mkewe au mwanamke mwenye kutoa siri za mumewe.
Za mume wake.
Hata kama ni jambo la kufurahisha, sio la kukerehesha.
Na hapa kunazungumzwa aibu, aibu, kutoa aibu. Kutoa aibu tofauti na kutoa yale mazuri. Kutoa aibu ni jambo ambalo kwamba limeharamishwa. Yani kuna mambo subhanallah, maudhui mlioichagua ni maudhui nzuri sana kusema kweli.
Inshallah.
Achilia mbali mtu na mkewe, kutoa aibu yangu wewe mimi nikaisema haramu, na wewe vile vile haramu kutoa aibu yangu, siuze mtu na mkewe.
Allah.
Yani aibu ya mtu wa sampuli yoyote tulioiona kwa macho yetu, sote tumeisikia maalim, kwa sababu Uislamu ushamaliza mazungumzo haya pale uliposema kafa bil mar'i ithmani an yuhadditha bikulli ma sami', inatosha mtu kuwa mshari na mdhambi kwa kusema kila alisikialo. Kwa haya mambo ya kwenye mitandao ya kijamii ambayo tunayasikia, ya kuvunjia na heshima, ya kusemana, ya kutoleana aibu za watu, si katika dini yetu kusema kweli. Na tujiulize swali sote kwa pamoja, hawa wana dini gani? Kama wana dini ya Kiislamu tunaambia siko kwa Uislamu ulipotutaka. Uislamu unataka stara, na ambaye kwamba atamstiri mwenzie basi atapata stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi katika maudhui yetu baina mtu na mkewe, kulitoa la aibu la ndani yake, bila shaka subhanallah, tumsalieni Mtume.
Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallam.
Imekuja ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwauliza sahaba, atadruna malghiba, mnajua nini kusengenya? Sahaba wakasema sisi hatujui, tufahamishe. Akasema alghiba dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kutaja aibu ya mwenzio.
Naam.
Kwa jambo la kutaja aibu ya mke mume au mume kutaja aibu, ili asili jambo hili haramu, yani ni sawasawa na ulevi, kulewa haramu, uzinifu haramu, na hili kutaja aibu ya mume ni haramu na kutaja aibu ya mke ni haramu. Ndio linabakisha lile swali la msingi, nifanye nini? Ndio inabakisha kuwa Mwenyezi Mungu huwalipa watu wavumilivu na wenye subira ujira usiosemeka.
Na hapa Sheikh Hamisi, kwa niaba ya kizazi hiki cha 2000 natamani kupata ufafanuzi na kuuliza kwa ajili ya vijana.
Naam. Naam.
Tumekuwa tukiona katika barza za vijana mbalimbali ile raha ambayo anapata kwa ahli wake nyumbani, anakwenda anaisimulia pale barazani. Shemegi yenu bwana, mashine ile. Anaeleza yale mambo ya ndani. Yeye anaona anaeleza kwa uzuri, lakini ni yale mambo ya ndani kabisa chumbani.
Na huu ni msiba mkubwa kwelikweli, kusema kweli. Jambo ambalo kwamba umelifanya umejikomelea milango, alafu unakwenda kulitoa mbele ya hadhara Za watu. Kwa huu ni msiba uliokuwa mkubwa sana. Ndo pale tulipokuwa tumezungumza kuna mambo mawili, kutaja aibu ni jambo, kwa sababu ile ni aibu kusema kweli. Kile kilichofanyika baina mtu na mkewe ni aibu kusema kweli, kukizungumza na kukitaja na kukisema mbele za watu, na dalili tosha ya kuonyesha kuwa watu wamekosa ilmu, wamekosa maarifa, wamekosa Uislamu wao, wamekosa mpaka heshima na adabu, kwa sababu kinachotokezea baina mtu na mkewe haram kusemwa, haram kabisa kusemwa.
Naam.
Na sahaba alipoelezwa uharamu wa kutaja aibu aliuliza akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita in kana fi akhi ma aqulu, naomba niulize ninachokisema kama kweli je, sizui yani mimi nasema jambo lipo, si kwa kuwa nimesema uongo, nimesema jambo ambalo kwamba limeonekana.
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa fatwa katika hili, kama unachokisema kweli, huko ndo kusengenya. Yani kusengenya si kuzua, kusengenya ni kusema kitu cha ukweli kabisa.
Naam.
Kwa kitendo cha kutoa aibu na kutoa siri na kutoa habari za ndani ya nyumba ukazipeleka nje, jambo hili asili haramu. Jambo hili asili, kama ilivyokuwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, asili ni wajibu kwa kila mtu.
Naam.
Na Uislamu umeruhusu kutoa aibu katika mlango mdogo sana wa dharura. Na dharura kama wanavyosema wanasheria, wadharuratu tuqaddaru biqadariha, na dharura huwa ina kiwango chake.
Naam.
Naomba nirejee tena. Tumesema kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajibu kwa kila mtu, lakini kuna dharura ndogo sana imetolewa kwa watu mahsusi wale mchana wa Ramadhani.
Naam. Sahihi.
Dharura hii iliyotolewa kwenye Ramadhani ndio ile ile dharura iliyotolewa katika kueleza aibu. Kwa hiyo kuna dharura mahsusi ambazo kwamba dharura hizi ndio watu wamejisahau, wanasema tu, wanaporoja tu, wanaingilia mambo ambayo kwamba kusema kweli hayawahusu. Haijuzu kwa mama wala kwa baba wala kwa jirani wala kwa shangazi kuingilia ndoa ya mtu, haram albatta. Hii haijuzu kabisa. Hata kama atakuja mtoto wa kike kashapigwa na analia, haijuzu kuuliza aibu wala haijuzu yeye kuhadithia aibu.
Na tukurudishe nyuma tena kidogo Sheikh Hamis. Sasa matatizo yanapotokezea kwa wanandoa, wanatakiwa waanzie wapi kuyatatua?
Na la mwanzo wanaanza baina mtu na mkewe, wanaanza kujadili wao wenye wao wawili, na Uislamu umetoa taratibu hizo, yani ikiwa kutakuwa na hofu au kutakuwa na wasiwasi wa sintofahamu baina mtu na mkewe, jambo linamalizwa mule mule ndani baina mtu na mkewe, mule mule ndani.
Naam.
Anatakiwa mke alimalize pale pale, anatakiwa mume alimalize pale pale. Wakitoka nje wanakuwa ni binadamu wengine, na wajua ukamilifu hakuna, kila mmoja anateleza. Imekuja katika hadithi al-Qudusi, ya bani Adam innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, enyi wana wa Adamu, nyinyi mnafanya madhambi asubuhi, mchana, usiku. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, naye Allah husamehe madhambi yote. Sasa binadamu gani asimsamehe mwenziwe? Na maisha ya ndoa yanakwenda kwa kusameheana na kuvumiliana na kufumbiana macho. Lakini kila wakati utakapokuwa wewe macho yako yako hivi unamchunguza mwenzio, wakati wa kuchunguzana ushamaliza kusema kweli. Kwa sababu watu wengi wanajisahau, wanachunguza wanandoa, wanamchunguza mkewe, wanamchunguza mumewe ndani ya ndoa. Uchunguzi unatakiwa ufanyike kabla, na ukiingia hakuna tena kuchunguza, maana ukichunguza subhanallah. Kwanza kumchunguza mtu wenyewe tu haram. Ile kumchunguza mtu, Uislamu unasema wala tajassasu, yani maudhui kusema kweli refu sana. Kumchunguza na kumpekura mtu ni jambo lisilofaa kabisa katika Uislamu. Na wewe mume ukimchunguza mkeo, na wewe mke ukimchunguza mume,
Patakuwa?
Hayawi, haiwezi kuwa hata siku moja. Alafu aibu ukiitafuta utaikuta tu, kwa sababu hakuna aso aibu. Na ndio maana tunavaa mavazi kwa ajili ya kustiri zile aibu zetu. Kwa hiyo tofauti baina mtu na mkeo anatakiwa imalize ndani ya nyumba wenye wao binafsi. Ndio imekuja kwenye Qur'ani al-Karim, wallati takhafuna nushuzahun, na wale kina mama ambao kwamba mnadhania wanaanza kukengeuka katika usikivu na utiifu, fa'idhuhun, semeni nao, keni kitako mwasemeze, sio mtafute kitako msemeze, mfahamishe, mwelekeze. Na mafahamisho na maelekezo yametakiwa mume kumpa mke au mke kumpa mume. Qur'ani imeweka sharti, yani ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, zungumza na mwenzio kwa maneno mazuri, si matusi, na maneno yenye hikima kabisa na busara. Ikiwa hili limeshindikana, basi Uislamu umetoa nafasi vile vile ya pili, fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji. Na jambo la pili, basi inawezekana watu kuhamana katika vitanda, yani mume akatafuta pahala akahama, si kwenye nyumba akatafuta nyumba nyingine, anatafuta sehemu nyingine katika kumfahamisha. Na ikiwa mke mumewe kalala chini, kalala kwenye kitanda, hata habari hana, manake huyu Mwenyezi Mungu kampa mtihani, hajampa mke, kampa balaa. Ili kabisa tumwambie, wala tusimfiche.
Unasema?
Yani kitendo cha kuwa mke mwenziwe kalala chini, yeye kalala kwenye godoro, hata habari hapati, na feni kajiwashia au AC, bila shaka huyu hajapata mke, kapata balaa. Ili moja kwa moja, kwa sababu Ndani ya ndoa kunazalika kitu kinachoitwa huruma na mahaba. Sasa vipi huruma yako na mahaba yako yanakupa mwenzio alale chini, alafu wewe ulale kwenye godoro? Ima naye atakuja pale pale chini au atakuomba radhi, tulale sote pamoja. Na ukimwona mke huyo, shikamana naye, umepata mke. Hujapata mkekewa kama wanavyosema katika Kiswahili, umepata mke. Kwa hiyo haya ni katika mitihani ambayo kwamba kusema kweli ipo katika jamii zetu. Na sampuli ya mwisho pengine wadhribuhun, kumpiga mwanamke. Kumpiga mwanamke katika Uislamu maana yake anapigwa mwanamke pigo ambalo kwamba si la kumuumiza wala la kumvunja. Hatusemi kama wanavyosema waimba nyimbo mpige kwa tisho ukubali wakanga, la, anapigwa, anachapuzwa. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa na mikwaju yao kwenye makabati. Lakini kupiga mwanamke imeshartishwa katika Uislamu. Hii inaona pointi muhimu sana, imeshartishwa katika Uislamu darban ghairu mubarrahin, lisije likawa ni pigo lenye sio lenye lazima umie, yani lisile lenye kujeruhi.
Kuumiza. Lenye kujeruhi.
Ukamjeruhi.
Aiwa.
Kumuumiza kawaida, na kila usimjeruhi, sio ukamvunja, sio ukamtoa damu.
Naam.
Na katika kupiga, sharti la kwanza. Sharti la pili, ujiepushe kupiga sehemu ya uso.
Uso.
Na ndio maana wazee wetu, narejea tena, walikuwa na bakora zao mahsus kwenye kabati za kuchapuza ile namna gani. Kwa hiyo hii inajuzu katika Uislamu. Lakini tukija katika sheria zao wenyewe wao wanajua zaidi, wasije wakasema udhalilishaji na ufanye hiyo khiari yao.
Naam.
Sisi tumezungumza ile dini yetu namna gani inavyotuelekeza.
Dini inavyosema.
Yote ni kutengeneza mazingira yawe salama.
Soma mtoto, wewe ndio mwalimu na hizi kesi unakutana nazo.
Na.
Watoto wa kike wa zama hizi za leo wanaijua ile hekima ya Mwenyezi Mungu aliyosema mwanamke ahamwe kitandani. Maanake hofu yangu, unaweza ukamuhama kitandani ukalala miezi miwili chini hana habari, kama alivyosema Al-Habib Sheikh Hamisi hapa.
Mimi nilihama chumba na siku.
Subhanallah.
Nilihama chumba na siku hizo mwisho nikanunuka mwenye nikarudi ndani. Sasa kuna vitu vingi, subhanallah.
Subhanallah.
Lakini unajua ni changamoto ambazo mimi nakutana nazo. Lakini kabla sijaifafanua hii, niulize kwanza kama ninachofanya ni sahihi au dini pia haitaki. Unajua mimi napata kesi na napata malalamiko hayo ya ndani. Na njia ambazo natumia kusolve hizi issue nazijua mwenyewe kusolve na matokeo yanapatikana. Je, hawa wanaofanya hivi, Sharashi nitajibu swali lako.
Naam.
Hawa wanaofanya hivi wanatoka kwenye maadili? Kwa sababu mimi huwa si expose vile vitu nabaki navyo. Sasa je, yule ambaye katoka kuniletea mimi yale malalamiko yupo kwenye usawa au amevuka mipaka ya dini? Sababu anatafuta suluhu
Naam, naam. Unajua asili au tuseme asili au chimbuko au sheria au ile starting point ya jambo hili haijuzu. Hapo ndio unapoanzia kwa tatizo lolote, mashaka yoyote, sintofahamu yoyote ndani ya maisha yetu matukufu ya ndoa hayajuzu kutoka nje.
nje.
Hii ndo asili, manake hii haipingiki, hii ndo asili. Na siku likitoka nje, manake sisi ndani tayari limetu nini? Limetushinda. Hatuwezi, tushajaribu, tushafanya jitihada zetu, kama wanavyosema Waswahili, tushajikamua taka na damu, lakini mambo yapo vile vile.
Ndio.
Katika hali hii Uislamu umetupa ruhusa ya kuchupa, lakini katika kuchupa kwetu tunaeleza tatizo letu ili tuweze kupata
Utafafanuzi.
Tuinusuru ndoa.
tuinusuru ndoa na tupate suluhu, si kueneza aibu.
Tunusuru ndoa.
Yani kueneza aibu, kusema mume wangu au kusema mke wangu, ni kutafuta ile suluhu. Na aghlabia katika suluhu, hata Uislamu umeshartisha suluhu, aghlabia watafutwe watu hikma, watu busara.
Ndio.
Imeruhusu Uislamu kutoka kuchupa, manake ikiwa sisi imetushinda tuchupe ndio upande wa pili. Lakini katika mlango ule ule tunarejea tena mlango wa nini? Wa dharura. Tatizo mlango huu unatumiwa na watu wasiotakiwa kuutumia.
Okay, sasa hapo nimeelewa.
Hili ndo tatizo.
Kwa hiyo ikiwa manake anafatwa mtu sahihi na yule mtu vile vitu havitoi nje, kwa hiyo bado lile jambo linakuwa liko safe.
Hilo ndo tatizo. Naam.
Haya, hapo kidogo nimepata moyo. Sasa mimi huwa napata hizi kesi na asilimia kubwa makosa ambayo yanakuwa yananifika mimi, wanawake ndio wanakuwa wakosa, kwa sababu ya njia ambazo hutoa ili zitumike kusolve ile kesi.
Naam.
Basi mwanamke mwenyewe anarudi anakwambia mimi ndo nilikuwa na makosa. Yaani ni shuhuda ambazo zipo. Kwa hiyo nilichokiona, sisi hatujapata misingi sahihi ya elimu ya ndoa. Tunajifunza tayari tukiwa ndani ya ndoa. Hatupati elimu before, kwa sababu mtu hawezi kukufundisha kila kitu ambacho wewe utakwenda kukikuta mbele. Hakuna mtu atajua wewe unaenda kukutana na nini.
Kwa hiyo ndio maana tuna haya madarasa ambayo yanafanyika kila mara ili watu wajue likitokezea jambo gani unadili nalo vipi, likitokezea vipi unafanya vipi. Lakini nilichokigundua kwamba tunabadilishika, tunajifunza kutokana na makosa, na tukiwa wasikivu basi kama alivyozungumza Sheikh, hivi vitu vinaweza kumalizika ndani. Na ndo system ambayo mpaka sasa hivi alhamdulillah nashukuru kwa miaka hii mitano nilioanza madarasa, kwa mwaka huu kesi zimepungua. Yani nashukuru kwamba watu wana solve wenyewe, sitafutu.
Asante, na mimi niweke kitu hapo. Tulizungumza kwamba vipindi vilivyopita ndoa ni ibada na ni ibada kwelikweli, na bahati mbaya wengi tunaingia katika ndoa hatuifahamu ndoa, tunakuja kuishi kwenye ndoa katika mazoea. Lakini mimi kama kijana na mdadisi wa mambo nathubutu kusema tulipoambiwa tuchague mwanamke mwenye dini, sisi tukachagua uzuri wa paka mkia, anacho bodi yake, figa yake, bado tunaendelea kuumia. Wallahi thumma wallahi, wanawake walikuwa ni wengi. Leo muhame kitandani, ulale chini, atalala, na kama alivyosema shekhe wetu, na AC atawasha, hatojali wala haitomuathiri chochote. Siku ya siku umeona labda unatekeleza sheria ya Allah, badala yako utajikuta wewe unapata madhara, unahesabu boriti za nyumba, upate usingizi, mwenzako hata na habari. Lakini pia ni aibu kutokana na tamaduni zetu na mila zetu, mwanamke yoyote aliyefundwa mumewe ni tusi kubwa sana kukuachia kitanda akalala chini. Kwa mtoto mwenye akili ataporomoka chini, atalia machozi na kumbembeleza mume wake, mume wangu nisamehe, mume wangu nimekoma, mume wangu rudi kwenye kitanda.
Na ataomba msamaha.
Na sio kumrejesha tu, mtoto wa kike ataomba samahani kwa mafunzo aliyopewa. Manake zile silaha za mwisho zile siku hiyo atazitoa ili manake yule mume awe radhi.
Baadhi
Sheikh alituambia katika vipindi vilivyopita, mke kulala pasipokuwa na radhi za mumewe analaanika.
kabisa. Mimi na swali kidogo hapa naomba niulize, vile Sheikh yupo atatupa fatwa.
Naam.
Wanaume wamesuniwa kuoa wanawake wenye dini. Kuna wanaume wengine hawataki kusoma dini, hawaijui dini. Kwa hiyo anabahatika anapata mke ambaye kidogo alipita madrasa, anajua kwamba hichi kitu sawa, hichi kitu si sawa. Anapojaribu kumuelewesha yule mume, anatumia cheo chake kwamba mie ni mume, huwezi kunipangia. Mie ni mume, huwezi kunishauri. Mie ni mume, huwezi kuniuliza. Mwanamke kama huyu tumsaidie vipi?
Sheikh Hamisi, samani kidogo, manake hii tabia iko hivi, wanaume kama alivyosema Biatia, unakuta mwanaume hajasoma dini, hana dini, lakini yeye pia anataka awe mwanamke mwenye dini. Za siku ya siku mwanamke akimleta kwenye dini, migogoro inaanzia hapo.
Tunamsaidiaje mwanamke wa aina hii? Maana kiongozi wa familia hajapita chuoni.
Unajua watu wanatafsiri mtu mwenye dini ni shekhe, na tafsiri hii ni tafsiri yetu sisi, si tafsiri sahihi.
Naam.
Mtu mwenye dini ni yule ambaye kwamba akisemezwa husemezeka, akirekebishwa hurekebishika, akifahamishwa hufahamishika, akielezwa basi huelezeka, akikatazwa anakatazika.
Naam. Naam.
Huyu ndo mtu mwenye dini, hata awe hajui hata alifu. Huyu ndo mtu mwenye dini, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kathibitisha maana haya pale aliposema attaqwa hahuna, ucha Mungu upo hapa.
Naam.
Sahaba anasema wa ashara ila sadrihi thalatha, akawa anajipiga kwenye kifua chake anaashiria attaqwa hahuna, ucha Mungu hapa.
Naam.
Kwa ucha Mungu si joho langu lilovaa wala kofia yangu lilovaa wala kanzu yangu lilovaa, lakini ucha Mungu ni kile kitendo cha kumsemeza mtu akainamia chini, cha kumsemeza mtu akasema he wallah, huyu ndo mcha Mungu.
Naam.
Si mwanamume tu, mpaka mwanamke, si mashungi wala si lazima kahifadhi mashafu yote juzuu ngapi, wala si lazima awe na madarsa wala la. Je, akiambiwa anaambilika?
Naam.
Akisemezwa anasemezeka? Sasa ikiwa tumepata mtihani kama huu wa mume au wa mke ambaye kwamba hataki fahamishwa fahamishiki, huu ni msiba na huu ni mtihani uliokuwa mkubwa sana, kwa sababu kama ilivyokuja kwenye Qur'an al-Karim, Idha wale watu makibri, majidai, watu ambao kwamba hawana dini, idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithm, kila anapofahamishwa mambo mazuri basi yeye ndo anapanda mori wa kufanya maasi. Ndo kama haya anayosema, anahesabika huyu mke au huyu mume anaishi na mke au anaishi na mume ambaye kwamba mbabe, hasikii la muadhini kama wanavyosema,
Naam.
Wala la mnadisi.
wala la mnadi swala. Kwa nini mwanamke huyu afanye? Qur'ani na Uislamu umetuambia kuwa adinu nasiha, mtu asichoke. Tusichoke kusema. Waswahili wanasema akithirisha hodi mwishowe kufunguliwa. Ima atafunguliwa kwa lile kero lake koko koko koko, ima atafunguliwa watu wameridhika.
Ndio.
Kwa hiyo tusichoke kusemesha, tusemesheni, tuelezeni, tumfahamishe. Asa siku moja Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumuongoa mtu huyo. Nabii Nuhu miaka 1000 kasoro 50 anawasemeza watu. Si tushinde sisi miaka hiyo, bila shaka sidhani kama tutafika.
Mimi nadhani na dua tufanye.
Na dua tufanye. Hilo la pili kaliongezea.
Naam. Basi tukiwa tunatamatisha, turudi katika kiini cha mada.
Naam. Naam.
Wakati tumekuwa tukipata migogoro mbalimbali ya ndoa, na kimbilio kubwa imekuwa ni kwa wazazi, na hasa mabinti wamekuwa wakikimbilia kwa mama zao, na tunatarajia siku zote mama atoe mwongozo mzuri siku ya siku mtoto wake aendelee kudumu katika ile ndoa.
Naam.
Lakini bahati mbaya na la kusikitisha, baadhi ya wazee waliokuwa wengi baada ya kutoa ushauri mzuri wamekuwa na wao pia wanapigilia msumari wa moto pale pale kwenye kidonda. Siku ya siku binti anapoteza ndoa, anabakia na masikitiko, anahesabika pale nyumbani kwenye ujane, swala ambalo kwa kweli lingeweza kutatuliwa iwapo mzee ametumia hekima. Hili Sheikh Hamis unatuambiaje na nini wito wako kwa wazazi wa aina hii?
Swali lilouliza Mwalimu Rashid ni swali muhimu sana ambalo liliuliza vile vile Bi Atia.
Naam. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshartisha msuluhishaji au yule anapelekewa kesi, dhumuni lake, lengo lake, pointi yake anayokusudia wakati analetewa kesi ile ni kutengeneza, si kubomoa.
Naam.
Yani, narejea tena, ikiwa atampelekea babake, mamake au mtu yoyote jambo ambalo kwamba kalishindwa ndani ya nyumba, yule mtu anayepelekewa anaambiwa ukae ukajua lengo lako leo ni kutengeneza, si kubomoa.
Naam.
Kwa itakapokuwa tunayempelekea ushauri pale pale anabomoa, huyu hafawi, kwa sababu kwenye Qur'ani al-Karim Allah anasema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ikiwa hali imezidi kuwa nzito, mambo yamezidi kuwa makubwa, mizozo imezidi kuendelea ndani ya maisha ya ndoa, haiwezekani. Mpaka Qur'an inasema hivyo, maana ndo kawaida, mizozo haimalizi. Likimaliza hili linakuja lile, likimaliza lile linakuja jingine. Hakuna ndoa ya salama na amani. Ndoa ina changamoto zote za hali ya hewa, mvua na jua, lazima tukubali.
Naam.
Lakini watu leo wanataka ndoa iso mashaka, wanataka ndoa yenye raha ya honeymoon. Hii ndio maana imetoa honeymoon, yani mwezi mmoja tu pengine sikukaa, afu ikimaliza na kuja mabalaa na matatizo.
Naam.
Na wazee wetu walikuwa wanatuambia vipi, si kila siku sikukuu kwa nitakula keki na chai ya maziwa na nini, ipo siku mambo yatakuwa vipi mwalimu?
Utakula mhogo.
Utakula muhogo na ipo siku utalala pasina nini?
Basi na chochote.
Ndio maisha mwalimu. Qur'ani imeweka sharti, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, aletwe mtu hakam, mtu mwenye maarifa anatoka ubabani na mtu maarifa anatoka umamani, yani anatoka upande wa mwanamke na upande wa mwanamume. Allah anasema in yurida islahan, hawa wawili madamu watakusudia kutengeneza, yuwafiqillaha bainahuma, Mwenyezi Mungu atawapa taufiki ikiwa wanakusudia kutengeneza.
Naam. Naam.
Na ndio maana Saidna Umar alichukua watu wawili baada ya kuletewa mzozo wa ndoa, akamwambia wewe na wewe nendeni mkasuluhishe. Wakaenda wale watu wawili wakaleta majibu kwa Saidna Umar, wakamwambia tumeshindwa na wale watu wanataka kuachana. Saidna Umar akamwambia nyie hamna ikhlasi, kama mna ikhlasi wale hawaachani. Akawabadilisha akawatafuta watu wengine, nendeni nyie. Wale wakaenda wakasuluhisha, wakarudi wakasema ndoa tayari imeendelea. Akasema ndiyo Qur'ani ilivyosema, in yurida islaha, ikiwa mtakwenda kwa nia ya nini? Ya kutengeneza.
Ya kusuluhisha, okay.
Tatizo tulilonalo, watu wetu wanaingia katika mizozo ya ndoa kwa kuzidisha moto kwenye moto. Hawa hawajuzu kupelekewa kesi, hata kama nitakuwa mimi, madamu nitakwambia mwambie kuache, hafai huyu. Hata kama atakuwa babake hafai kupelekewa, kwa sababu yeye anakwenda kubomoa. Na ndoa kuvunjika, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Na ndoa kuvunjika, tunaambiwa Ibilisi anaweka falme yake katikati ya bahari. Akisikia kisha anatuma yabathu sarayahu, imekuja katika habari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha anatuma vijakazi vyake, anakwenda mmoja, bwana mimi nimefanya mpaka fulani kafanya uzinifu. Hamna tatizo, umefanya jambo si haba. Anakwenda mwingine, mimi nimefanya mpaka fulani kala riba, naambia hamna si haba, umejitahidi yani.
Wajitahidi.
Mpaka anakwenda mwingine anasema mimi nimehakikisha mpaka wameachana. Anainuka kwenye kile kiti alichokaa Ibilisi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, anainuka kwenye kiti bilisi yule, anamwambia anta alladhi fa'alta, wewe ndio umefanya jambo la maana. Wayulbisuhu tajan, kumvisha joho, kuwa wewe ndio umefanya jambo la maana. Kwa nini tunampa msaada mkubwa bilisi? Kuna watu kwa sababu kuharibu ndoa za watu na wanaona kuharibika, kuvunjika kwa ndoa ndo sababu, ndo suluhu. La, kuvunjika kwa ndoa sio suluhu, bali suluhu ni kuisababisha ile ndoa iendelee. Kwa hiyo siku zote tunapoamua kuwapelekea watu kesi zetu, lazima tuangalie, je, sharti hili wamelitimiza? Sharti gani? Anatengeneza au anabomoa? Ikiwa ni mbomoaji, mwambie akuache, hafai tena kumpelekea kesi, wala si binadamu kupelekewa kesi.
Mtazamaji, ni matumaini yangu kwa kweli leo umeweza kustafidi tena. Tulikuwa tunazungumzia juu ya familia au watu muhimu kuingilia mizozo katika ndoa. Tumeweza kusikia kwa Biatia Somo Mtoto, lakini shekhe wetu Sheikh Hamis na ameweza kutugusia pia na uchamungu ndio unatakiwa usimame katika hili.
Sahihi.
Ukiaminiwa watu wakatumia mlango wa dharura kukuletea mizozo yao, basi itatue na wewe, sio sehemu ya kuizidisha wala kuweza kutoa aibu za watu nje. Kwa kweli tutakwenda kuulizwa, na sisi tusimamie katika uadilifu, na jisikie fahari kwa umetoa mchango, ndoa imedumu. Manake umeepusha iblisi kumvisha mtu taji kwa kusherekea ndoa kuvunjika. Sasa tumche Mwenyezi Mungu na Allah atatusaidia. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nilikuwa na Sheikh Hamis Shaban na Somo Mtoto. Tunakutakia kila la kheri na endelea kututazama.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.